Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha nne.
Ukitazama ratiba ya Young Africans, endapo kama bado wachezaji idadi itasalia kuwa hii hii, watakwenda kuathirika vipi katika mchezo wao wa marejeano dhidi ya CR Belouizdad hapo Februari 23?
Yani hapo sasa Tony unamaanisha hivi, nafikiri ni mataifa makubwa manne ambayo wachezaji wa Yanga wengi wameitwa, kama sio matano, kwa sababu Mali yupo Djigui, yupo Burkina Faso Azizi, Tanzania ndo kina Ibrahim Bacca, kina Mwamnyeto, kina Jobu, kuna Zambia, si ndio?
Ndio. Zambia.
Sasa kwa maana ya players kuwapata wakiwa na fatigue, wakiwa na uchovu kupita kiasi, ni kama pia mataifa yao yata advance kwenye hatua ya mbali.
Kwenda mbele kabisa.
Kwa ikitokea labda semi final timu nne zilizobakia ndio hizi Zambia, Tanzania, Mali, sijui Burkina Faso ndo zinabakia kwenye top 4. Maana yake by the way watakuwa na, itategemea pia wanapata nafasi ya kucheza mara kwa mara, kwa sababu ukiwagusa Burkina Faso ndo unawagusa kina Bertrand Traore, kina Dango Ouattara, si ndio? Wakina Issoufou Dayo. Sasa Aziz Ki atakuwa anatumika mara ngapi kwenye kikosi chao regularly kama ambavyo anatumika Young Africans? Djigui Diarra atakuwa anaanza mara ngapi Mali? Jobu, Mwamnyeto, Baka, kina Mudathiri, kina Metacha na kadhalika watakuwa wanatumika mara ngapi kwenye vikosi vyao? Musonda pale Zambia dhidi ya kina Patson Daka, kina Benson, kina Fashion Sakala, kina Benson Banda, Emmanuel Banda na kadhalika, watakuwa wanapata nafasi mara kwa mara kiasi gani? Lakini ile tu kuweza kutrain katika national team na wachezaji wa kiwango cha juu cha uwezo wa kucheza katika vilabu vikubwa hasa barani Ulaya, kwanza ile kwao ni credit kubwa. Na kwa Young Africans mimi huwa nasema namba moja ni faida kwa player kuwa anaitwa kwenye national team alafu anapata nafasi ya kucheza ama kutrain na wachezaji wa kiwango fulani. Kwa sababu Musonda leo hii yuko chini ya Gamondi, lakini kumbuka anaenda Zambia, atakwenda kutrain chini ya Avram Grant, kuna kitu kipya anakwenda kukigain. Azizi leo yuko chini ya Gamondi, anakwenda kucheza Burkina Faso, atakucheza dhidi ya chini ya Hubert Velud. Leo unamuona Baka sijui Mwamnyeto wako chini ya Gamondi, lakini leo atakuja kucheza chini ya nani? Mwalimu Adel Amrouche na kadhalika, tusitaje wengi sana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watagain experience. Uwezi kuona kwenda kucheza na Algeria yenye kina Mahrez, yenye kina Sofiane Feghouli, alafu level yako ya competition hata ya kisaikolojia, namna unavyo train katika tactical discipline zile, tactical awareness, ukawa sawa sawa na ambavyo ulikuwa before hujaenda kwenye mashindano husika. Homa tu ya mashindano, namna unavyokutana na timu ambazo zina wachezaji wa kiwango cha juu, daraja la juu, my friend, ni faida namba moja. Lakini mara nyingi tunasema disadvantage ni inaweza ikawa moja tu. Mara nyingi disadvantage inaweza ikawa moja au mbili. Hasara labda ikitokea matumizi ya mchezaji huyo yalikuwa makubwa kwenye national team, kwa maana muda aliocheza ulikuwa ni mwingi, huwa lazima inatokea fatigue, inatokea uchovu. Anaporudi kwenye klabu yake kunakuwa kuna zile programu, labda atapumzika kwa wiki moja, atapumzika kwa wiki mbili, atakuwa na program nyepesi. Sasa inaweza ikakukuta AFCON inaisha, afu mashindano yale magumu yanaendelea ngazi ya klabu
Kama ilivyotokea Diarra kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya CR Belouizdad.
hiyo. Lakini pia kuna wakati iliwatokea kina Job Mwamnyeto na Baka, wakati wamecheza zile mechi back to back, wamekwenda kucheza na Niger kule Morocco, wakarudi kucheza na Morocco hapa, alafu baada ya hapo wanatakiwa wacheze Young Africans kwenye michuano ya Champions League. Huwa inatokea hiyo, ni fatigue namba moja. Hii namba mbili ikitokea, ambayo sio sana, adui yule namba moja ya wachezaji duniani, majeraha, si ndio? Inaweza ikatokea hivyo, lakini huwa hatuiwekei kwenye mahesabu kwa sababu tunaamini players anakuwa uwanjani kwa ajili ya kufanya jukumu lake mama, sio kwenda kutafuta majeraha. Yale yanatokea kama pati ya mchezo, ajali kazini. Lakini inakuwa disadvantage kama players wanakutana na hayo mambo mawili, fatigue, ule uchovu kutokana na ugumu wa mashindano, lakini namba mbili mara nyingi ndio eneo labda la majeraha. Lakini Huwa mimi naamini faida ni kubwa kuliko hasara kwa player kwenda kucheza kwenye ngazi ya mashindano makubwa, hasa national team. Kumbuka wazungu wana Euro, wana Euro kule Amerika ya Kusini, si ndio? Wana Copa America, si ndio bwana? Sasa kama wenzako wana Copa America, nyie mna Euro, kumbuka ndo mashindano ya hadhi ya juu katika mabara husika hayo ndio yataja. Afrika ndo kuna AFCON. Kwa hiyo ndio ngazi ya juu ambayo Mahrez anasainiwa pale na kocha wake, bwana nimeruhusu ataondoka. Mane anasainiwa. Unakutana sijui na mchezaji kama Kalidou Koulibaly wamesaini kabisa bana, fulani ataondoka kwenda kuwakilisha nchi yake kwenye mashindano makubwa barani Afrika, hasa Senegal wakiwa ndo mabingwa watetezi. Kwa hiyo ni hivyo, faida ni kubwa zaidi kuliko hasara. Naam.
Uongozi wa shule ya sekondari Patmos tunayo furaha kukutangazia nafasi za masomo kidato cha kwanza 2024 na nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili mpaka cha 4. Mitihani ya kujiunga itafanyika kuanzia tarehe 30 mwezi wa 9 2023 na kuendelea. Pia tunatoa ofa bab kubwa kusoma preform 1 bure kwa wale watakaojiunga kidato cha kwanza mwakani hapa shuleni kwetu. Masomo ya preform 1 yataanza tarehe 25 mwezi wa 9 2023 na kutakuwa na usafiri kwa wanafunzi wa kutwa. Shule inapatikana Kilimanjaro, wilaya ya Hai, kilomita 7 kutoka stendi kuelekea Maji Chemka, yani Hot Spring. Unaweza kutupigia simu leo hii kwa namba 0759082224 au 0767641421. Instagram tunapatikana kwa jina la Patmos Secondary School na website ni www.patmos.sc.tz. Patmos Secondary School, equipping for transformation. JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.